Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Maria Melisoli. Nashangaa matendo makubwa ambayo Mungu Masabahu amenitendea. Jamani, mimi nimefungwa mirija, nimezaa watoto wangu wa kutosha. Nilipokanyaga madhabahu, sijamaliza hata miezi 3. Mimba akaingia tumboni. Nikapata ujauzito. Lakini mimi sijajua kwamba na ujauzito, maana nimefungwa muda mrefu sana. Nikakaa, nikaenda hospitalini, akanipima mkojo, damu kubwa, akaniambia UTI na typhoid. Akanipa dawa ya UTI na typhoid nikaitumia. Hali ni ile ile. Nikakaa nikasema nikakunywa dawa ya kienyeji ya kutosha sana. Lakini Mungu amefanya mambo yake mwenyewe. Haya, nikaitumia hiyo dawa, nikatumia dawa ya kienyeji kabisa, nikaisha kutapika, lakini ugonjwa haioishi. Nikaenda kwa wakungu wa kienyeji. Akanichua, akaniambia mtoto yuko tumboni. Nikamwambia mbona bibi nimefungwa hospitalini? Akaniambia yule baba bibi akaniambiaje? Bibi akaniambiaje kwa nini Mungu amekufunga? Nikamwambia sijui. Mimi nikaondoka nikaenda, nikaja nyumbani. Nikakaa nikaenda hospitalini kuweka ultrasound. Nikaweka ultrasound, mtoto ana miezi 7, lakini hajakaa tumboni, amekaa upande. Haya, nikakaa tukaenda Soni kwa mama mchungaji wetu wa Soni. Niliporudi nikadondoka chini. Akasemekana ni pressure. Peleka hospitalini. Nikapeleka hospitalini kwa Masudi pale, akanipima, akasema pressure iko juu. Akanipa vidonge ya pressure nikaimeza. Nikarudishwa saa 5 usiku. Sasa baada saa kwenda kuonekana kwamba mtoto yuko tumboni, nikainyamaza nikaifumulia tu kama ilivyo. Nikakaa nikasema siamini kweli. Yaani jamani, masababu kweli kuna Mungu sana cha ajabu. Ukiamini kweli kuko Mungu cha ajabu.
Yesu makofi ya Yesu.
Jamani, nimejifungua mtoto wangu Zawadi. Uko mzima kabisa, huyu hapa ndio nimemleta kwa mwenyewe madhabahu.
Ngapi wameelewa ushuhuda huo? Mama, yeye ilikuwa imefunga uzazi.
Nimefunga kabisa uzazi.
Imefunga uzazi kabisa.
Ehe.
Kwa hiyo najua hupati mtoto tena.
Ehe.
Lakini ilikokuja hapa tukafanya maombi.
Mtoto akaingia tumboni japo.
Sasa na baba mnafurahi juu ya mtoto.
Yaani nimefurahi maana ni mambo ya Mungu.
Ni mambo ya Mungu. Mtoto anaitwa nani?
Zawadi.
Na hii ni zawadi kweli. Mungu akubariki. Kwa hiyo umekuja kumshukuru Mungu.
Nimesema nimshukuru Mungu.
Asante. Barikiwe sana mamangu. Amen. Amen. Mpe Yesu makofi.